Kijana wa Gladys Wanga kutoka pale Homa Bay Kasipul. The incoming MCA Central Kasipul 2027. Nataka niseme haya. Nasikia watu wanasema pale kwa nini Daily Nation, ile kampuni ya Gideon Moi wamesema pale Ruto, Uhuru amekataa kuingiana na Ruto kwa handshake. Wacha niwaulize swali moja, because nikiangalia following chapter 4 of the Constitution, Article 56, it deals with the marginalized groups, the right, the fundamental freedoms and everything. Ile kitu najiuliza ni moja. For the last 60 years, tumekaa hii Kenya kama the marginalized group can never access the sub clause D, C, D and E of that constitution. Because across this region, these people have never gotten an access to the well-being of the roads, that is the infrastructure. There's poor health facilities. If you go to these regions, and Nyanza, for the first time, we are having a level 6 hospital. For the first time, we are having a social amenity in Northeastern called a stadium. All these marginalized groups have been lagging behind for a decades of years. And it is this first time in the government of William Samoei Ruto that he have ensured that there is equity in this Republic of Kenya. Can Uhuru Kenyatta come out and tell us anything he took to Northeastern? Any project he took to hapa juu Ukambani? Wakamba wanasema Kalonzo. Kalonzo kili kitu aliacha pale ni jela peke yake. Eastern region have been marginalized. They have been lagging behind for several decades because of one person called Kalonzo Musyoka, a man who can never even fight for his people. Kila siku ni kukaa anatengeneza tu jela watu wafungwe huko. Hakuna kitu anaweza hesabu kule. But that is the chief producer of fruits. All fruits we consume in this Nairobi city, they come from this region called Ukambani. Right now, there's a juice company there in Ukambani. At least it is going on very well. I expect such a maendeleo to go on the whole Republic of Kenya. For the first time, fish have been taken from Lake Victoria and Coast. All of them were coming to Kiambu, almost 300 kilometers away from the main source. And somebody bado anakaa hapa anasema ati Uhuru alifanya kazi. It is the first time Ruto amerudisha ile back to Homa Bay so that at least the warehouse can be there. Watu kama kuna shida hapo, watu wa benefit. Nikirudi sana hii mambo ya goonism, hakuna goon. Ujinga nilisema ni wa Kenya. We ukipewa pesa juu watu wanasema Orengo na Babu si goon. Orengo alisema, Babu alisema vizuri, kama we ni goon, tengeneza kiburi yako juu tunakuja pia tukijiami. Tukipatana we tutakupeleka huko kwenu ukiwa kwa maiti. Na hiyo ni kitu alisema kwa mdomo yake. Kama ni ICC huyu pia ataenda. But we are saying we are preaching for peace to be. Orengo alisema kama ni vita nimepiga hizi vita miaka mingi sana. Hizi zingine naona hizi ni kidogo tu, hizi ni walk over, nitapita juu yao. For the first time we want to criticize this. Na Murkomen, kama huwezi maliza hii mambo ya goonism, resign and go. Let somebody who can fight to bring unity to the Republic of Kenya to come. Mtu kama ni goon anafaa kamatwe apelekwe ndani, tubaki na amani. Asante.
Asante.